Sheria ya afya ya kimsingi na sheria ya huduma za kidijitali za afya imeanza kusikilizwa hii leo katika Mahakama Kuu mbele ya majaji Alfred Mabeya, Robert Limo na Freda Gathiru Mugambi. Kesi hiyo inajiri baada ya bunge la kitaifa kushawishi mahakama kwamba kesi iliyowasilishwa na mwanaharakati Enoch Aura inaibua masuala mazito na tata ya kikatiba. Kesi hiyo imewasilishwa na Joseph Enoch Aura, muungano wa madaktari wa KMPDU, muungano wa wafanyikazi wa umma, muungano wa People's Health Movement na chama cha wachuuzi. Mojawapo ya maswali au maswala ambayo majaji hao watahitajika kubaini ni ikiwa mfumo wa taarifa za afya wa kidijitali unakiuka haki ya faragha kwa kuhifadhi data ya watoto bila idhini yao.
Both medical expenses and health, and so on and so forth. Paragraph 97. A, amend the term data commissioner. Paragraph sub B, replace the word authority with agency. Subparagraph A, C, amend clause 8.1. And then page 382, at the top, paragraph A, amend clause 2. B, insert the definition of the word data disaggregation. C, amend the word digital health. D, amend the definition. And G, amend the Health Act of 2017 to accommodate the function of the Digital Health Agency. H, delete the word truth. I, define the word accessibility. K, amend clause 8. Page 383, amend clause 8.1G to read H, the Director of General Health. O, amend clause 8. P, delete the word sentence to imprisonment for a term exceeding 6 months. And so on and so forth. Amend, amend, delete, amend, amend. I go to page 384. My lords, my ladies, same language. Amend, amend, amend. A, A, B, B, C, C, D, F, F, deletion of clause. J, at page 384. And then we go to page 385. Amend clause 8, C, D, it's so on and so forth. I cannot rehash the entire report. I take you now to page 389, the penultimate denouement, the conclusion. And they say, the Senate, the committee therefore recommends that the Senate passes the bill without amendments.